Ukiacha usafiri wa nchi kavu ambao kila mwananchi huwa anahakikisha kwanza ubora wa chombo cha moto anachosafiria kwa ajili ya usalama wa safari yake na maisha yake kwa ujumla. Hali hii hii hutokea hata kwenye usafiri wa majini ambapo mara nyingi watu hupenda kutumia meli kwa safari zinazokwenda umbali mrefu. Lakini safari za karibu wengi hutumia usafiri wa boti. Leo na kukutanisha na moja kati ya meli iliyozua gumzo jijini Mwanza kwa ubora wake. Meli hii inasifika kwa safari zake kutoka Mwanza hadi Nansio kisiwani Ukerewe. Na jambo la kushangaza ni kwamba meli hii inabeba jumla ya abiria 237 katika mgawanyo wa madaraja mawili pekee.
Tuna daraja la kwanza ambao ni shilingi 15,000, pia tuna daraja la kawaida ambao ni shilingi 10,000 kwa vitu vya kawaida. Pia chombo chetu ni kizuri kama mnavyokiona, tunabeba abiria 237.
Madaraja haya yote mawili yana utofauti mkubwa sana, kama anavyoendelea kueleza meneja wa meli MV Rafiki Sarehe Omari.
Daraja la kwanza tumejaribu kubalance. Daraja la kwanza tunapakia jumla ni abiria 75. Kama unavyoona ni comfortable place, sehemu ambayo mtu unaweza ukakata kama una mwenzio mkafanya mazungumzo. Pili ni sehemu iliyotulia, hakuna vurugu wala hakuna mambo mengi. Na daraja la chini tunapakia abiria 176 ambapo viti vyake vinakuwa ni tofauti na daraja la juu.
Meli hii imetengenezwa na kampuni ya Songoro Marine Transport inayopatikana Ilemela jijini Mwanza. Meli ambayo inasifika kwa ubora pamoja na kutumia muda mchache katika safari zake.
Kutoka Nansio tunaondoka saa 2 kamili asubuhi na kufika Mwanza hapa kwa sasa hivi ni saa 4 kama dakika 10. Na kutoka Mwanza tunatoka saa 9 kamili mchana, kufika Nansio ni saa 10, saa 11 kasorobo.
Omari anasema kutokana na wanafunzi kuwa sehemu ya abiria wao mara kwa mara, imewafanya kuweka utaratibu maalum wa nauli kwa ajili ya wanafunzi hawa.
Sisi tumefupisha wanafunzi wote ni shilingi 5,000. Wanafunzi wote wanaokwenda kusoma, wanaotoka Nansio kuja Mwanza, Mwanza kwenda Nansio ni shilingi 5,000. Tumeweka utofauti huo.
Katika hatua nyingine za kujali usalama wa abiria wake, meli imewekewa sehemu maalum zenye vifaa vya kujiokolea zikiwemo life jacket, pamoja na kuwepo kwa utaratibu wa utoaji wa elimu juu ya matumizi ya vifaa hivyo kwa abiria, ikiwemo uvaaji sahihi wa life jacket.
Jambo la kwanza la kufanya wewe, fungua mikanda ya boya, naona hapa tayari. Jambo la pili, abiria kabla hujavaa boya, hakikisha kabisa abiria hii sehemu ambayo inang'aa ni mbele, huku ambako ngai huwa ni nyuma. Abiria boya walivaliwa kwa nyuma, linavaliwa kwa mbele. Sasa abiria, hebu vaa boya lako sasa tuone.
Na hii ndiyo MV Rafiki inayofanya safari zake kati ya Mwanza na Ukerewe. Karibu uiandike historia mpya katika maisha yako kwa kuchagua kusafiri na MV Rafiki kutoka kampuni ya Songoro Marine Transport.
Piga fimbi yako kuweza kuomba msaada, huku umenyosha mkono, umekunja ngumi.
Mimi naitwa Paul Nenetwa na hii ni Mwanza Digital.